Wizara tumejipanga kuhakikisha tunaboresha ushiriki wa sekta binafsi katika kuimarisha mfumo huu, na kwa mantiki hiyo niendelee kuwakumbusha WRRB pamoja na wadau wenzake wote, tumekubaliana kwamba dira hii italeta private sector kama actors namba moja. Kwa hiyo kwenye changamoto ambazo tunazo, wadau wa kwanza wa kuzitatua ni sekta binafsi. Ninawasihi mbainishe mahitaji kwa haraka, mwashirikishe ili tuweze kutatua changamoto hizi kwa haraka. Masuala ya maghala hatutakiwi kuyaongea mwaka huu 2026. Ilikuwa itakuwa tu tumesha resolve, lakini hatuwezi kuresolve kwa sababu ndani ya serikali tunaamini sisi ndio tunatakiwa tujenge maghala. Lakini tukishirikiana na sekta binafsi, mimi naamini tutapiga hatua kwa sababu wao watanufaika na sisi tutanufaika na wakulima watanufaika. Kwa hiyo basi tuanze kuishi ile spirit ya dira ya kuwaleta sekta binafsi kwenye changamoto tulizonazo ili tuweze kuzitatua kwa haraka. Ushirikiano ambao tunao kati yetu sisi serikali na sekta binafsi ni muhimu katika kuhakikisha manufaa ya mfumo yanaendelea kuwanufaisha wakulima, wafanyabiashara na wananchi wengi zaidi. Tunapoelekea kilele cha maadhimisho haya kesho, ni vyema tukaitumia fursa hii kuendelea kutafakari namna bora ya kuendeleza mfumo huu ili uweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya taifa letu. Serikali itaendelea kuthamini mchango wa wadau wote na tunaamini kuwa kupitia ushirikiano huu mfumo wa stakabadhi za ghala utaendelea kuwa chachu ya maendeleo ya biashara ya mazao, ustawi wa wakulima na ukuaji wa uchumi wa taifa. Wizara tumejipanga kuhakikisha tunaboresha ushiriki wa sekta binafsi katika kuimarisha mfumo huu, na kwa mantiki hiyo niendelee kuwakumbusha WRRB pamoja na wadau wenzake wote, tumekubaliana kwamba dira hii italeta private sector kama actors namba moja. Kwa hiyo kwenye changamoto ambazo tunazo, wadau wa kwanza wa kuzitatua ni sekta binafsi. Ninawasihi mbainishe mahitaji kwa haraka, mwashirikishe ili tuweze kutatua changamoto hizi kwa haraka. Masuala ya maghala hatutakiwi kuyaongea mwaka huu 2026. Ilikuwa itakuwa tu tumesha resolve, lakini hatuwezi kuresolve kwa sababu ndani ya serikali tunaamini sisi ndio tunatakiwa tujenge maghala. Lakini tukishirikiana na sekta binafsi, mimi naamini tutapiga hatua kwa sababu wao watanufaika na sisi tutanufaika na wakulima watanufaika. Kwa hiyo basi tuanze kuishi ile spirit ya dira ya kuwaleta sekta binafsi kwenye changamoto tulizonazo ili tuweze kuzitatua kwa haraka. Ushirikiano ambao tunao kati yetu sisi serikali na sekta binafsi ni muhimu katika kuhakikisha manufaa ya mfumo yanaendelea kuwanufaisha wakulima, wafanyabiashara na wananchi wengi zaidi. Tunapoelekea kilele cha maadhimisho haya kesho, ni vyema tukaitumia fursa hii kuendelea kutafakari namna bora ya kuendeleza mfumo huu ili uweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya taifa letu. Serikali itaendelea kuthamini mchango wa wadau wote na tunaamini kuwa kupitia ushirikiano huu mfumo wa stakabadhi za ghala utaendelea kuwa chachu ya maendeleo ya biashara ya mazao, ustawi wa wakulima na ukuaji wa uchumi wa taifa. Katika kipindi cha miaka 20, mfumo wa stakabadhi za ghala umeendelea kuwa chombo muhimu cha kuleta mageuzi katika biashara ya mazao kwa kuongeza uwazi, ushindani wa bei na kuimarisha imani kwa wadau wa ndani na nje ya nchi. Kupitia mfumo huu, wakulima wamewezeshwa kuuza mazao yao katika mazingira yenye ushindani na yenye kuwalinda dhidi ya unyonyaji. Aidha, matumizi ya maghala yenye viwango na mifumo ya minada yameboresha ubora wa mazao na kuongeza thamani yake katika soko. Takwimu zinaonyesha mafanikio makubwa ya mfumo huu. Kuanzia mwaka 2007 2008 hadi Disemba 2025, jumla ya kilo bilioni 5 za mazao 18 zenye thamani ya zaidi ya trilioni 13.3 zimeuzwa katika mfumo huu. Vile vile, mfumo umechangia ajira zaidi ya 30,000 na kupanua shughuli za biashara katika mikoa 23 nchini. Haya ni mafanikio makubwa yanayoakisi mchango wa mfumo huu katika kukuza uchumi wa taifa na ustawi wa wananchi. Katika kuendeleza mafanikio haya, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wadau wetu wengine tumejipanga kuimarisha zaidi uratibu wa biashara nchini kwa kuhakikisha kuwa shughuli zote za kibiashara zinaendeshwa kwa kuzingatia sera ya taifa ya biashara. Kwa mwelekeo huu, serikali inaendelea kuchukua hatua mahususi za kuondoa urudufu wa majukumu, yani duplication, miongoni mwa taasisi na tasnia mbalimbali ili kila sekta iweze kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi Na kwa kujitegemea bila mwingiliano usio na tija. Hatua hii ni katika kuboresha ufanisi, tija na ushindani wenye haki katika mifumo ya biashara. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA, kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji wa maghala na huduma zinazohusiana na mfumo huu, pamoja na kuboresha mazingira ya biashara kwa ujumla. Serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, msimamo huu tukiendelea kuishi kwa pamoja miaka 20 kuanzia sasa, tutakuwa tunazungumza mafanikio ambayo yatakuwa yamenufaisha sana taifa letu kwa ujumla. Ni muhimu pia kuendelea kuongeza thamani ya mazao yetu ili yaweze kushindana katika masoko ya kikanda na kimataifa. Ubora unaanzia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kuendelea kufanya kazi kwa pamoja, COPRA, TMX, WRRB, kuhakikisha kuanzia steji ya mwanzo ya uzalishaji, mbegu kwanza, uzalishaji, ukusanyaji, mpaka kwenye maghala na mpaka kwenye masoko, ndo namna pekee ya kucontrol quality. Kwa hiyo sio swala la Bangu peke yake, linaanzia COPRA, TMX na WRRB wote kwa pamoja. Na naamini tukifanya hivyo na tukiwa tuna mtazamo wa pamoja kama hivi, naamini tutapiga kwa haraka hatua hapo mbeleni, hususan kwenye kipindi hiki ambacho masoko yanafunguka kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo ni wasihi muendelee kushirikiana, muimarishe utendaji ili tuendane na kasi ambayo dunia nzima inaenda kwenye masuala ya biashara.